Alipohitimisha ziara yake ya siku mbili nchini Zimbabwe wiki iliyopita katika wilaya ya Matobo iliyoathiriwa na El Niño nchini humo, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Reena Ghelani ametoa ombi la haraka kwa jumuiya ya kimataifa kutoa dola milioni 430 ili kupunguza ukosefu wa chakula katika taifa hilo kusini mwa Afrika. Ghelani, ambaye pia ni mratibu wa Umoja wa Mataifa wa matatizo ya hali ya hewa kwa majibu ya El Niño, ameiambia VOA kwamba nchi nyingi zinazohisi athari za mabadiliko ya hali ya hewa hazikusababisha janga hilo.
Africa has only produced less than 4% of greenhouse.
Africa imezalisha chini ya asilimia 4 ya gesi chafu, na bado unaweza kuona hapa Zimbabwe na kisha katika nchi hizi za kusini mwa Afrika zilivyoathirika sana. Tunahitaji kuwekeza haraka katika jamii na kuisaidia serikali sio tu kupunguza shida ya hali ya hewa, kupunguza uzalishaji, lakini pia kwa sababu tupo hapa leo kuisaidia jamii kukabiliana na mabadiliko tunayoyaona.
Hali ya hewa ya El Niño inayosababishwa na janga la asili imeathiri nchi za kusini mwa Afrika kwa miongo kadhaa, lakini ukame umekuwa ukitokea mara nyingi zaidi na kwa kiwango kikubwa katika miaka ya hivi karibuni, wakati viwango vya joto duniani vinaongezeka. Mmoja wa watu walioathirika ni Bekezela Dube, mama wa watoto wanne, ambaye hivi sasa anategemea kazi zisizo rasmi kuishi kwa sababu mazao yake yote yaliungua kwa jua.
Hayi, isimo sinzima lezinsuku.
Msimu wa mvua wa mwaka huu ulikuwa mbaya sana, kwani hatukupata mvua za kutosha na hatukuweza kuvuna chochote kutoka kwenye mashamba yetu, hata matikiti maji hayakumea.
Nxa isiyaphela kufanele ukuthi ubone ukuthi usutholile okunye indawo ukuthi ungabambabamba.
Shirika la Mpango wa Chakula Duniani linasema nchi tano za kusini mwa Afrika, Lesotho, Malawi, Namibia, Zambia na Zimbabwe, zimetangaza ukame ni janga la kitaifa. Angola na Msumbiji pia zinahisi athari hizo.
People are talking about a drought that's
Watu wanazungumzia juu ya ukame ambao ni mbaya zaidi kuliko walivyoona katika miaka 40 nchini humo. Tunashuhudia mambo kama hayo yakitokea katika nchi sita za kusini mwa Afrika ambako watu milioni 27 wanakabiliwa na njaa mwaka huu kwa sababu ya hali ya El Niño.
Msimu ujao wa mavuno nchini Zimbabwe hautarajiwi hadi mwezi Machi. Obei Chaputsira, mratibu wa wilaya ya Matobo, anasema serikali ya Zimbabwe inajaribu kupunguza athari za ukame katika wilaya yake ambapo watu 45,000 wanapata nafaka za bure na wengine kote nchini humo.
We have also embarked on the program of
Pia tumeanzisha mpango wa kuchimba visima. Sehemu kubwa ya visima vyetu ni vya msimu katika wilaya na vingi vimeanza kukauka. Tunajivunia kulinganisha kwamba tuna mchanga mwingi katika mito yetu. Kwa hivyo tunachimba ili kupata maji kutoka kwenye mchanga huo na kuyavuta kutumia mfumo wa mabomba ya maji.
Serikali inatarajia juhudi hizi kuzalisha maji ya kutosha kwa bustani za mboga ili kuhakikisha jamii inakuwa na lishe bora wakati wakisubiri mvua zijazo ambazo zinatarajiwa mwishoni mwa Oktoba. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.